Yes, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Talent TV, langu jina Ali Mshana. Hapa niko na George AMBANGIRE akiuchambua mchezo wa Manchester City dhidi ya Real Madrid hatua ya robo fainali, na Manchester City anaweza kuondoshwa kwa mikwaju ya penalti 4-3. George AMBANGIRE anaanzia hapa. Anasema kuna nyakati unatakiwa tu kujua kwamba kuna mpinzani fulani siwezi kupishana naye, hata kama nitataka bado watanilazimisha kukaa nyuma. Inawezekana Don Carlo alitaka kukaa nyuma au pia Pep alilazimisha timu yake ikae nyuma kumeza mashambulizi ya City. Lugha nyepesi, chagua vita yako. Don Carlo aliset timu yake vizuri sana, hasa akiwa na kumbukumbu ya kuchukua chuma 4-0 mara ya mwisho kutua hapo Etihad. Compact sana, hakuna space katika maeneo ambayo City wana hatari sana. Yapi hayo? Katikati ya mstari wa ulinzi na kiungo, Kevin De Bruyne, Silva na Foden wanayapenda. Nyuma ya safu yao ya ulinzi kumnyima Haaland space. Katikati ya fullbacks na CBS, maeneo ya Kevin De Bruyne na Silva. Space ambayo walikubali kuiacha ni moja tu, mbele ya kiungo chao, na hiyo pia kuna wakati walilazimishwa sana na mawinga wote wawili wa kushoto katikati kila muda wao, Grealish na Doku. Kivipi? Grealish na Doku wote walikuwa wanafanya dribbling, na kama wanataka kupita kulia kwa Carvajal, maana yake inafanya Carvajal kushuka chini zaidi, na hiyo inapelekea hata mstari wa ulinzi wote kushuka sana chini. Wakifanya hivyo, basi hata mstari wa kiungo utashuka chini. Hapo ndio Rodri anapata space kwenye mita 20 za mwisho kupiga zile pasi zake. Real Madrid walikuwa wanajua uwepo wa Vini, Rodrigo, Bellingham, wana watu watatu ambao wanaweza kuleta shida. Kwa hiyo msingi ulikuwa counter attack na wachezaji wa kufanya hivyo wanao Vini na Rodrigo kasi, dribbling na finishing, Bellingham kukokota mpira na kufanya third man runs. Fede energy yake ya kwenda na kurudi kwenye counter attack, ana silaha ya kuhamisha ulinzi kuwa